Shikamoo baba.
Mariaba.
Naona upo na karanga mzee wangu sasa hivi.
Naongeza ongezea nguvu kidogo. Niko shwari kama unavyoniona naongeza ongeza nguvu.
Na mimi naona unaongeza nguvu mzee wangu.
Karibu karanga.
Haya, asante.
Mtoto yuko vizuri. Haki ya Mungu. Mke wa mpangaji mwenzangu huyo anafaidi. Ngoja nifanye kila njia mimi nipate la duniani.
Mchana wote mzee wangu mbona karanga?
Naona mwekea maji mzee akaoge.
Ah, sana. Saa hizi karanga hizo mzee wangu. Kwema lakini jioni hii.
La duniani tu, no problema.
Na mimi naona kwa raha zako.
Unaongeza ongezea maisha.
Kitenge na karanga juu. Hivi kweli kuna uzima kwa mzee wangu?
Hapa la duniani tu. Hapa la duniani.
Haya, hongera kwa kula karanga.
Na wewe pia. Na kwa kweli mpangaji anafaidi huyu. Nifanye kila njia na mimi nidonyole. Donyo, nidonyole donyo. Ndio baada kula karanga kwa raha zangu. Nikimkosa yule sema nichie. Mpangaji mwenzangu kwa raha zangu.
Nichelewa kweli yani sasa hivi. Mzee sasa hivi.
Ah, njema tu.
Kitenge sasa hivi mzee wangu, afu miguu juu, afu nakula karanga, sikuelewi.
Karanga no problema.
Ehe.
Karanga kwa binadamu kula ni muhimu hasa ukiwa mtoto wa kiume. Na vile vile ukiwa lijali lazima ule karanga.
Jirani yangu ujue mpangaji mwenzangu si ndani tupo wawili tu. Wewe bachelor na mimi na mke wangu. Lakini sasa ajabu jirani unakula karanga, afu hizo karanga zenyewe ni mbichi. Kweli kuna amani, mimi sielewi jua jirani yangu.
Na uzima upo.
Kabisa mzee wangu.
Na sana tu kwa sababu karanga zinaongeza confidence. La kwanza, unaelewa bwana?
Ehe.
Faida tena nyingine ya karanga inaongeza kidogo nguvu. Unaona bwana? Faida nyingine tena ya karanga vile vile halikadhalika, karanga inatoa stress. Unaona bwana, karanga unafikiria maisha. Ukila karanga kwa sana unafikiria watoto sometime, kama una mtoto basi unafikiria watoto unawapata wapi? Je, ukavue baharini kama samaki ama unampata pata vipi mtoto? Unaona bwana? Na ndio maana ya karanga. Na karanga pia zinaleta nguvu za kiume zaidi. Kama ulikuwa nazo unakuwa na nguvu za ziada zaidi, unaongeza nguvu za ziada. Karanga hiyo baba. Ndio maana yake.
Hiyo kazi ya karanga hiyo.
Ndio maana yake.
Sasa wewe mwenzangu bachelor, hizo karanga kweli na hivyo vitu unavyonitajia vipo sawa?
Sasa hiyo tena hii haikuhusu. Kama unajihisi utajua wewe mwenyewe. Lakini mimi nakula karanga kwa manufaa yangu mimi mwenyewe katika maisha yangu na mwili wangu. Naongezea wanga kidogo. Unaona bwana, vitamini.
Hivi kweli karanga. Sijui.
Na usijihisi.
Mke wangu. Mke wangu mama Kisauti.
Be.
Bwana njoo mara moja.
Yeah. Unamwita na mkeo tena.
Bwana mtu chake bwana.
Ya?
So mbona unanisimamia mbali kwani mimi awala yako mimi si mtu mumeo.
Ah, basi unasemaje?
Haya mke wangu. Mama K, Mama Kisauti aka. Kwani leo hata vikoba uendi mpaka sasa hivi?
Ah, kama leo sina ratiba kwenda vikoba mume wangu leo.
Kwani uliniambia lini vile kikoba unaenda?
Kikoba kwani leo kikoba nimekwambia nenda Ijumaa, kwani leo Ijumaa?
Bwana mke wangu hata kwa mama yetu hutaki kwenda?
Ah, kama mimi mwenyewe na mikazi ndani kibao nitaenda kwa maiti. Haiwezekani, siwezi kwenda leo.
Basi nenda kuendelea na shughuli zako.
Nakula karanga kwa ladha kwa sababu lazima uongeze ongeze maisha na uongeze na nguvu za kiume. Karanga zinaleta tija katika mwili wa binadamu. Karanga zinaleta nguvu za kiume kwa binadamu, hasa ukiwa lijali. Habari ndio hiyo. Mimi ni karanga hata kama sina mke. Naweza nikamfumania mke. Nikampa timbwili.
Jirani, kwani wewe vipi kazini sasa hivi?
Kazini mimi najitegemea. Mimi siajiriwa na serikali. Mimi nimejiajiri mwenyewe. Kwa hiyo naamua leo niende, kesho nisiende. Kwa maana hiyo nimepumzika tu. Nimejipa ofu mwenyewe, nimejipa likizo.
Umejipa likizo?
Niende kazini wapi? Mimi nimetulia tu kwa zangu na kula karanga zangu, ikitokea zali ndiye mkajipendekeza, maisha yanaendelea.
Karanga. Yupo na mke wangu. Afu aendi kazini. Haiwezekani.
Hata mtafuna mke wangu. Mzee. Bwana, mimi gaili mwenye siendi kazini.
Unaenda na njaa.
Pote la mbali, liwalo na liwe, siendi kazini.
Una bahati. Eti karanga special for mkeo.